Bana, wakati tunatafakari ni namna gani ama siku gani tunakuja kutoboa kwenye maisha, ndivyo ambavyo SAFANK TV inaendelea kuwakutanisha vijana halisi wenye vipaji vikubwa kutoka nchini Tanzania ambao wana dhamira ya kuja kuwa watu wakubwa baadaye kuhusiana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia ndani yao. Flow Empire ndio ambayo unaendelea kuitazama. Anaitwa Nteze ndio jina langu, niko hapa. Pointi yangu ya msingi, mimi ndiye ambaye naendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawa, na lengo kubwa zaidi ni kuendelea tu kuinua vipaji ambavyo vimekosa kabisa nafasi ya kuonekana popote. Tuko hapa kwa ajili ya kuwatambulisha rasmi kwenye game, lakini kupiga na story, lakini kuwafahamu zaidi kulingana na kile ambacho wao wanafanya kwenye game ya rap. Flow Empire, ukweli na uhalisia ndio point ya msingi sana. Tunapata break kidogo, alafu tukirudi tutakuja kupiga story na kuzungumza na mshikaji zaidi ambaye tapata nafahamu vizuri ya kumfahamu, lakini kikubwa zaidi kuangalia namna ambavyo ana kitu gani uko nacho ndani anahitaji akitoe ili sisi wengine tuweze kujifunza kupitia yeye. Hii itakuwa ni baadaye kidogo, baada ya kutoka kwenye break. Usiondoke, tunapata break kidogo, alafu baada ya hapo rudi Kinyamwezi. Bana, chimbo limebaki kuwa lile lile siku zote ambazo kimsingi tunapatikana kwenye ulimwengu halisi wa burudani Tanzania. Niko na mshikaji ambaye itapata nafasi ya kupiga na story, lakini atuambie kuhusiana na muziki ambao yeye anafanya. Bana, karibu sana kwenye show Mnyamwezi, jitambulishe pale, lakini pia tuambie jinsi ambavyo unafanya muziki wako, na chochote ambacho nahisi unatamani kutuambia leo, basi time hii ni ya kwako. So welcome to the show.
Okay, safi bana. Mi kwanza niseme nafahamika kama Sniper MC bana, ni mtoto wa mtaani tu ambaye na kipaji cha kufanya hip hop na naupenda mziki wa hip hop, lakini pia niseme shara sana kwa SAFANK TV kwa sababu wamenifanya leo kuweza kuwa hapa na kuweza kupata nafasi ya kuonyesha kile nilichokuwa nacho. So far niseme shara sana kwenu kwanza, la pili pia kwa mashabiki ambao wanakwenda kutizama hichi ambacho tunakwenda kukifanya hivi sasa kupitia SAFANK TV. Bana, mimi sina mengi ya kuambia, wakae tu wasikilize michano mizuri, lakini pia mziki mzuri, lakini kwa udhamini mkubwa kabisa SAFANK TV.
SAFANK TV, moja katika kitu kubwa ambacho wanafanya ni kuhakikisha zaidi wanamtoa mtu mwenye kipaji mtaani na kumtambulisha zaidi kwenye game. Wakati umepata nafasi ya kusikiliza ama ya kutazama hichi ambacho SAFANK TV wamekuja nacho kupitia session ya michano ya ku freestyle, lakini pia kuonyesha kile ambacho watu walichokuwa nacho, kitu gani kilikujia kichwani wakasema hapana, ngoja niende?
Bana, kwanza mimi nilikuwa niko mtaani tu, lakini pia ninapita sana kwenye page ya SAFANK TV naangalia kile ambacho watu wanakuwa wanafanya kila siku, lakini pia mimi nikaa navutiwa, kwa nini siku moja na mimi nisije nikaa SAFANK TV. Asa leo nipo mtaani nimetulia tu, simu ikaita, ni mwanangu Bunaya akanicheki, bwana Sniper uko wapi? Nikamwambia niko mtaani. Akaniambia bwana, SAFANK TV leo ametupa fursa na sisi ya kwenda kuonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho. Mimi nikasema hii ndio fursa pekee ambayo tumeipata siku ya leo, kwa hiyo siwezi kuipoteza, lazima nifike SAFANK TV na nikaonyeshe kile nilichokuwa nacho. Huenda kaa safari yangu ikaanzia hapa kuendelea kuwa nzuri zaidi.
Okay, kuna ngoma yote ulishawahi kutoa from the beginning ama kuna EP yote ulishawahi kufanya ambayo pengine kupata nafasi ya kuweza kusikika zaidi na vitu vingine kama hivyo? Kuna ngoma yote ambayo ulishawahi kuachia?
Ya kuhusiana na upande wa ngoma, zipo ngoma ambazo tuliwahi kuachia kwa sababu binafsi hapo nyuma tulikuwa kama crew, tunajiita Street Gang. Tulikuwa tuna watoto mtaani ambao tumekusanyana, tupo watoto wanne ambao tunafanya mziki. Kwa hiyo tukachukua kama crew, tumefanya ngoma, zipo hadi video pia ziko YouTube, lakini kwa sasa hivi baada ya siku bwana, maisha yanabadilika. Kwa kila siku zinavyozidi kwenda, kila mmoja anazidi kuwa na mawazo chanya kwa kile ambacho anachokifanya. Kwa pia wengine wamekuwa na mafamilia nini, tumeparaganyika, nibaki mimi peke yangu kama mimi. Kwa mwisho wa siku nikaona poa, bora niendeleze game kwa sababu naipenda hip hop na naweza kuifanya hip hop, basi ngoja nifanye kwa sababu hii ni talanta niliyokuwa nayo, inabidi nionyeshe niweze kufika sehemu. Kwa sasa hivi niko peke yangu na natarajia kuachia ngoma ambazo ni nyingi nyingi, zipo ambazo tumefanya na kina Bunaya, kina nani. Kwa hiyo natarajia kuachia, Watanzania endelee kumfuatilia Sniper Swag, kuna migoma inakuja, EP inakuja, ina ngoma za kutosha kali na nzuri, na kupitia SAFANK TV na imani wataendelea kuyajua mengi.
Bado endelea kuitazama na kuifuatilia pia Flow Empire ya SAFANK TV. Episodi zilizopita tulikuwa na watu wabaya sana kwenye session hii. Tulikuwa na watu kama kina Dolly to the Coli walikuwepo, walikuja watu kama kina Bunaya. So this time around tuko na mshikaji anayefahamika kwa jina la Sniper. Ni mmoja kati ya washikaji ambao tunategemea kuona ni kizazi halisi cha muziki hip hop ambacho kinazidi kufanya vizuri sana kwenye game ya rap, na hii utanielewa baadaye. Sasa muda mchache kutoka sasa tunapata break kidogo, alafu tukirudi tutakuja kuachia uwanja ndio useme zaidi kuliko Sisi kupiga maneno pamoja na vitu vingine kama hivyo, au vipi? Tunapata break kidogo, tunavuta pumzi, tunapata maji mawili matatu, and then tukirudi, nafasi nzuri sana Mnyamwezi kutakuja kujionyesha kile ambacho yeye yuko nacho na ili tuweze kuenjoy kile ambacho amekuja nacho leo. Flow Empire ndio show ambayo unaendelea kuitazama. Safank TV ndio habari ya mjini kwa sasa. Usiondoke kokote. Asante sana wewe ambao umekuwa na sisi muda wote mpaka saa hii. Imefika wakati mzuri sana kuweza kumkaribisha mshikaji ambaye atapata nafasi nzuri ya kumsikiliza namna ambavyo anachana. Tutamtazama pia kupitia Safank TV ili tuweze kuona yaliyomo yamo. Jina la Sniper mimi limenifikirisha sana. Kwa nini limenifikirisha? Hii itakuwa ni baada ya kumgundua kile ambacho amekuja hapa kwenye freestyle na tuweze kuona midondoko jinsi ambavyo mwana anachana. Nitajua kwa nini ameitwa Sniper au vipi? Ndugu yangu, welcome to the show.
Yeah. Yes sir, I go by the name Sniper. Ni Mangi Tena. Yo. Asema yo ni chane kama nani, sema chana kama ngwea. Yo ni chane kama nani? Yo ni chane kama nani, sema chana kama ngwea. Yo ni chane kama nani? Mino nyua gara boy maninja na nita sniper. Mike mkono wa bunduki sijui kama nitekwepa. Mtani vita mikuki na ikaza roho kistopa. Sizuzuki na buzuki no malavya mapepa. Mtani wana kibao duniani washapotea na skuti kisa makwao. Wazazi bado analia kuishi kwa mafanikio. Mungu Baba ndo anajua tangwea tunaye leo tayari ashatangulia. Kuzimwa kuna rafiki wa kukaa kumzoea, tumwombee marehemu Mungu aweze kumpokea. Wabaya binadamu wakosefu tesia niga tuishi kwa nidhamu na tujifunze tabia binadamu na wajua, ndo maana wanisumbue. Nikipata naongea, nikikosa kama nijui. Hii ndo new generation, new generation, sema new generation, sema new generation, sema new generation. Asema this is hip hop, hip hop is me. Unashangaa kuna na rap hip hop like me. Mwanafunzi na nidhamu na study college, represent for real hip hop knowledge. Chuki adui wa maendeleo, simshangae mcheza kwa wanesa akakimeo na bado akapewa vyeo. Sina swaga za profesa nkisema eti ndio mzee, suti zina viraga kipeme so PDG. Everyday mina aso harakati zinasonga kwenye mchongo, sipo tena badilika kakinyonga. Life is not really us, it is the performance. Najikubali na jamini niga sina wasi, tega sikio ni kubwa bali simulizi za fasihi, mwizi mdokozi wa mali na potevu wa jamii. Nasema hands up, leo ni happy day in hip hop, nigga never die. Hii ni cipher kama taarifa, mwambie mwenzio tani kifa, wana tafosi ni ziko leo kama paper, rapa na rhymes ngoma kibao mnyama sniper, love na sepa kwa ajili yao yo, bado nawaza uswazi kazi maskani flow zinakataza mapenzi kichochoroni kuonyesha nagaza kipaza ndo microphone inapoteza di mafaza mamaza amishi homi haoni wanakosea wanotea kwenye game sniper mimi nafanya fair nabutua kila sehemu nachojua shatambua bana pua kose fm rapper gang nakamua nalitaja goddamn fake MC so wazoefu na ukiwasifu balaa ogopa lifestyle macho respect gitaa atambuzi maarufu achezi bila gitaa makuzi ya kutaka bifu siwezi kumwona kichaa bwana nikisema sniper wote mnasema MC bwana sniper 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 sniper. Kumekucha yamenuna, sijui nilipokosea, na kama ni ya nyuma tayari tulishongea. Ukweli nilisema na kukiri nimekosa, tena mbele mama nusura radhi kuikosa. Figa moja mami kama alizivisha mboga, tambua tuna watoto wawili watateseka. Na vipi ulifikiri baada taarifa kufika, lofikisha ulimfikiri au ulimfanya kwa wa maisha? Na vipi kangesema mimi na wewe tena basi tukaishi mbali mbali, mfano kusi na kazi bwana chane kama nani yoni jane kama nani, sema jana kama ngwea, yoni jane kama nani. E bwana, nilipotoka sio midhambe ila matizi kibao sniper minalopoka sio kizembe na tena kazi mafao kwanza nikidoga kwenye mapembe ndoto feta wow tapo nafanya mziki na foka na naruka kwa sema kipaji nafanya muziki Mungu bariki na shuka mavesi na wapa staili tata fake MC wanatoka nduge nduge na hii ni kazi na kama makuzi lazima mtaka kimya mistari mikali mistari mishona mistari na vina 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 niko na DA Street Gang logo mtoto toi toi kizingua kipigo asema mkitona go home mkitona mna let's go bwana jane kama nani yoni jane kama nani, sema jana kama ngwea, yoni jane kama nani, yoni jane kama nani, sema wana shape kala poshi mindo konde boy mjeshi na waza nizame chaka nipate nikupe keshi Wakina buda na logo za wala peshi, wasije kakuteka kisengele ukenda wesi we toto teke teke, yani cook this nyama, wala sina mabebe japo yananichuna mnyama kaniteka nyevi jet bastera nacheni nideke let me stress bastera sema chane kama nani. I go by the name Sniper
Bana anaitwa Sniper, shout out nyingi sana kwako kwa sababu umetisha sana kwenye session ya kwanza. Kimsingi sasa tumeweza kuenjoy na kupata ladha halisi kutoka kwako. Tunapata break kidogo, alafu tukirudi tunakuja kwenye session ya pili ambayo hii tuna change beat ili tuweze kuenjoy mshikaji kile ambacho amekuja nacho kwenye Flow Empire leo. Usiondoke.
ya Baba D Boy. Yo Flexi, I see you nigga. Yeah. Sema sema wapo sema I say awaki bado riziki zote ni zako. Step a long time nasubiri eri zako. Mina fighting maadui swapo kona wanaziba njia e Mola umewana.
Hey yo, KB.
Say I go by the name Sniper. Sema I go by the name Sniper tena ya Baba D Boy. I go by the name Sniper ya Baba D tena. Yeah. Sema let's go now. Sema yo, maisha ni bish kichwani na tafakari snepa haya matapish na tapika rhymes kali akombena ziish bado naisaka salari kuna kufa na mazishi nakumbuka mikusali miaka mingi mina haso kitaa sina samani watafutaji tupo wengi chajabu hatujuani kweli ni imani. Let's go now. Yo ni chane kama nani, sema chana kama ngwea. Yo ni chane kama nani, chana kama ngwea. Yo ni chane kama nani, sema chana kama ngwea. Sema si wanakunja wakiniona gang gideoni wanapinga, wakisikiza track wana bang asa na do nao dada zao mage tonton mbele macho yao wakiniona mindo shem shem na ball nao si wana roho za kukunja na ball nao hamaniga wamekunja na ball nao dada zao shapa mimba wasubiri watoto ili zale waitwa jomba. Yeah, na ball nao yo ni chane kama nani, chana kama ngwea. Yo ni chane kama nani, yo ni chane kama nani. Sema sema yo, life is hard. Darasa alisema kweli, naishi kwa kukwepa shida kama mikuka jangili, mziki kama bubu lokiziwa taskia feke msizi mashabu mashudo neta mbolea, mina kaza kama spana kopana wa namba 10 wa dem kasara fina mchina shapigwa na mimi he, nauliza kwa kina na maana bingwa sivumi kuishi na kula dharani kikipaka kwa mjumbe bishi umejaa sifani fosi basi na wewimbe simaanishi kundani mdomoni na mwaga tembe pichi sombe kwa jirani jikoni stoki kizembe sema pilipili na washa tofauti na kitunguu mistari na wakilisha na bisha mikono juu na wakili kama sha na tuta sokichugu akili kiwaza fasta na timba kwa mguu sema kiteleweka ulobeti chana mkeka na pita unacheka na foka unaburudika ngoma inapata shika mpaka nguo kuchanika amna flow za uhakika toka zama inaeleweka sema kichefchef kichefchef cha mtaa sema kichefchef kichefchef cha mtaa wote kichefchef kichefchef cha mtaa sema kichefchef sema wote weni dizi mini mzuzu zindevu kanipa mjomba na bisho umetoka zizu kunua pambo mitimbo na zuga rubani mshamba kujifanya mnamba namba tena ukipata sodata na data mpaka madem vyunzu na fata na jita mcheza game malaya usiseme na wapanga kafoleni kwanza miwaya na mani sasi saniambe nini mindo Babilona kitaa mwenye bip na mapunga amsomani fufaa boya na dusko na unga si ndio? Yeah. Yo ni chane kama nani, chana kama ngwea, yo ni chane kama nani. E bwana, niko Safanki, design mimi na chana, presenter amependeza, design ameshika mic, design ananipa tano, amekubali hii mistari, design ametinga shati lina rangi ya black, viatu ni vya black ila kamba ni za white, ila jinsi yake nayo naona kama ni blue bahari. Cheki inavyochana hizi freestyle kamera, design jinsi unachukua ambavyo vile na chana, nita Sniper aka Baba D aka MC aka Installer weni aka nani aka presenter, cheki jinsi na kuchana design umeleweka. Safanki TV ndio ambao ametufanya tuwe hapa.
Kama ambavyo umeendelea kumtazama kupitia Safanki TV, jukumu letu sisi ni moja tu, kuendelea kutengeneza vizazi na vizazi ambao vina talent kubwa sana lakini hasijapata nafasi ya kuonekana kokote. Kwa mara nyingine tunamtambulisha kwenye game ya rap mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Sniper. Nafikiri umeweza kuenjoy vya kutosha sana.
Sharuri nyingi sana ziende kwako ambaye umeendelea kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Hatuna kingine cha kusema zaidi ya kuendelea kukushukuru pia, lakini kukutakia kila la heri kwa namna ambavyo umekuwa mdau wetu namba moja kwenye Flow Empire. Tunazungumzia dunia ya wachanaji nchini Tanzania. Safank TV ndio ambao ulikuwa ukitazama kwa sasa. Anaitwa Nteze ndio jina langu, ukipenda kinaita Tanzania Finest pia itakuwa sio mbaya, utakuwa umenipa shauri nyingi sana kutoka kwangu na inakuwa tuna enjoy tu. Kama kuna maji pembeni unakunywa, kwa sababu ndio utaratibu wetu kama ambavyo tunafanya mara nyingi. Asante sana bana, au vipi? Hatuna kingine cha kusema zaidi ya kukuaga na kutakia kila la heri kwenye shughuli zako zote za kila siku, na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana. Mwisho show hii tutakutana kwenye show nyingine. Nani atakuja kwenye game, nani atakuja kwenye Flow Empire wakati mwingine, ili sio jukumu lako.